Baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamepongeza uamuzi wa Rais William Ruto kubuni serikali jumuishi, wakisema itakuza umoja wa taifa na kumaliza migawanyiko ya kisiasa hapa nchini. Viongozi hao, miongoni mwao gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ambao waliandamana na rais katika ziara yake ya Kirinyaga, walisema umoja wa taifa utatoa mazingira bora kwa shughuli za biashara na kusaidia kubuni nafasi za kazi.
Mnakubali tuunde hii serikali, Wakenya wote waungane? Watu wa Kirinyaga mnakubali tuunganishe kila mtu, kila mtu akuje hapa, tulipe ushuru pamoja, tufanye maendeleo pamoja, tulipe madeni pamoja? Wale wanakubali na mimi jameni, nione kwanza.
Katika kile kilichoonekana kuwa kampeni ya kupigia debe hatua serikali ya kubuni serikali jumuishi katika eneo la Mlima Kenya, viongozi wa Kenya Kwanza walipongeza kujumuishwa kwa viongozi wa upinzani katika baraza la mawaziri lililoteuliwa hivi karibuni kama mojawapo wa juhudi za kuunganisha nchi.
Juzi nimetengeneza serikali nikalete kila mtu ndani yake, nikalete wale wa ukando huko ndani yake, nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana iko nje, lete maswali yako hapa ndani.
Viongozi wa Mlima Kenya walioandamana na rais katika siku yake ya pili ya ziara yake katika kaunti ya Kirinyaga, akiwemo gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru, walisema kuwa serikali jumuishi itamaliza mizozo ya kisiasa na kuweka mazingira mazuri ya biashara na kuruhusu uchumi wa taifa kukua.
Na hii matatizo amekabiliana naye, now we are not in very bad space. Ndio mumeona ameanza kutembea. Jana tulishinda Murang'a, juzi tulikuwa Embu, atakuwa Kisii na tutaendelea. Mnataka tuendelee kukuja?
Sisi tunakuunga mkono sana kwa hii serikali ambayo unaita ya broad based, si ndio? Mimi nataka kukuambia Mheshimiwa Rais, watu wa Kirinyaga na watu wa hapa Kariti wamesema hao hawataki kamwe kuwa upande wa opposition.
Viongozi hao wakisema kujumuishwa kwa upinzani kutasaidia kukabiliana na changamoto nyingi zinazokumba taifa.
Milk ama dairy tumeweka 1.5 billion shillings. Hawa wakulima wetu wa maziwa waanze kulipwa 50 shillings and above per liter of milk. Na kwa hiyo hakuna ile ya society, tunataka the net ya mkulima isiende chini ya 50 shillings, ndio maneno ikae mzuri kwa mfuko zetu.
Waziri wa madini na uchumi wa majani Hassan Joho na mwenzake wa uwekezaji na biashara Salim Mvurya, ambao pia walikuwa katika ziara ya Rais Kirinyaga, waliahidi kujitolea kwao katika kuhakikisha kuwa serikali inatimiza ahadi yake ya maendeleo kwa wananchi.
Nimemsikia gavana wenu akisema ati kuna mtu amemwambia atoke serikali. Kama mimi mwenyewe niko serikali, wewe utatoka namna gani wewe? Si mmeniona hapa? Niko katika serikali ya William Samoei.
Sisi watu wako wa mkono tunakuunga mkono zaidi unapounganisha Kenya. Tunataka Mlima Kenya na Pwani, Bonde la Ufa, Nairobi, kule mashariki, kaskazini mashariki, yote ni Kenya moja.
Giverson Maina, Dira ya Magwiji.